Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetajiwa hapa walimu wangu walionsomesha, mmoja Sheikh Taha Ismail Bana, huyu maalimu wangu bwana, na yeye ndo alonsomesha mimi. Kwa hivyo sitakuwa na jipya la kumzidi mwalimu wangu. Arabu anasema laisa ba'da albayadhi illa albaras, hakuna baada ya weupe, ukisugua taa sana tena unakuja mabaranga. Tumefahamu eh? Lakini kikubwa zaidi si kwa kukusomesheni, lakini tu kukupeni tanbihi fi ahamiyati hadha alfard, yani umuhimu wa fardhi hii ya hija. Hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nguzo ambayo ametuwekea ni hii ibada ya hija. Kaulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khams, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqami salah wa ita'i zaka wa saumu Ramadan wa hajju baitillah. Tumefahamu eh? Ule Uislamu wenyewe umejengewa nguzo tano, na ukiambiwa Uislamu umejengewa nguzo tano, fa alaina an naltazima fi hadha la amr, juu yetu kujilazimisha katika jambo hili, kwamba sote tujue kwamba juu yetu nalazimika na lazima kuwa na nguzo tano. Tayari shahadatu la ilaha illallah, Allahumma thibitna fi, Mungu atuthibitishe. Tayari wa iqami sala, alhamdulillah, sote tunasali, Mwenyezi Mungu atukubali. Tayari itau zaka, tunatoa zaka, zaka ambayo nyepesi ingawa ni nzito nayo, tumefahamu eh? Zakatul fitri, kuna zakatul mal. Nasema nzito zakatul fitri kwa sababu ya wengi wanaghafilika nayo, tumefahamu eh? Wanafanya mambo ya magharama makubwa makubwa ya mambo ya sikukuu, lakini anakuja kughafilika na zakatul fitri ambayo aujaba Allahu alaihi. Tena ni fardhu ainin, sio kama ni fardhu kifaya, ni fardhu ya lazima kila mtu, na asli yake ni kwamba min arkani lislam, ni katika nguzo za Uislamu, zaka. Lakini pia tumekwenda tunatoka katika zaka, kuna saumu Ramadhan, funga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, kulluna nasum, sote tunafunga, taqabbal Allahu minna. Lakini kuna nguzo ya tano, haju baitillah, kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo sasa ndipo wanapo kazi alhaju baitillah. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake ametuambia man istata ilaihi sabila, mwenye kuwa na uwezo wa kwenda kuitekeleza nguzo hiyo basi ndo njia, manake ule uwezo ndo njia yake. Na hiyo pia basi wengi kabisa wameghafilika. Man istata ilaihi sabila, mwenye kuwa na uwezo wa kwenda kwenye nyumba hiyo basi ndo njia hiyo. Istitaa, uwezo, na uwezo unakuja fil mablagh, uwe na fedha. Uwezo unakuja fil afya, afya yako inakuruhusu. Umefahamu eh? Hivyo ndo asas, ndo msingi. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man arada alhajja falyataajjal, Anayekusudia kwenda kutaka kwenda kufanya ibada ya hija na afanye haraka. Kwa nini? Fa innahu la yadri ma yu'radu lahu, hakika yake hatambui kitachopita kwake yeye. Leo wewe una fedha unafanza ajizi, uende Maka unasema mimi namaliza mambo yangu kwanza. Kesho kutwa umemaliza fedha, unaitafuta sasa fedha, mambo yako shamaliza, pesa huna. Na pale ulipopata fedha ukaacha kwenda kutekeleza ibada ya hija, taba Allahu laka, Mungu akishakupiga muhuri zamani kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, hukwenda. Nimefahamika hapo? Nimefahamika? Shurutu listitaa, sharti ya uwezo wewe ulioipata wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala qad razaqaka Allahu rizqan hasana, kakuruzuku Mwenyezi Mungu riziki njema. Tayari wewe sharti ya uwezo ushafanya nini? Ushakuwa nayo. Lakini zayyana laka shaitanu bihubbi dunya, shetani amekuzaini kwa kupenda mambo ya ulimwengu. Umesema mimi nitakwenda mwakani, safari na mambo yangu kidogo na vibiashara vyangu na Allah anakutizama tu. Allah anakutizama. Roho iko kwenye amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo mali yenyewe iko kwenye amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hata kwa Kiswahili unasema mali, lakini sisi tunasema mali, maana mali yangu hii, kumbe natukanusha pale pale. Mali maana si yangu. Nimefahamu eh? Mali si yangu, lakini unasema nini? Yangu. Simefahamu? Ile nafi unakataa, mali si yangu, lakini unang'ania unasema hii mali yangu, kumbe ile mali mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na amri yake ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya kwenda hija. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anayekusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija na afanye haraka. Ukiupata tu ule uwezo basi kimbilia. Lakini wako fungu jingine hawa, ule uwezo anafikiri labda kuna siku ataamka kwenye mto wake anakuta mapesa pale, labda anafikiria hivyo, kumbe hajui zile asasi zote ambazo zinazompelekea yeye kupata chumo, huenda zile asasi zile zikamsababishia yeye kuwa kutimiza ile ibada ya hija. Fakam min ashkhas au min annas yataaddaduna shirai albuyut wa yansawna alhajja. Watu wengi wanaorodhesha hesabu ya majumba tu, mimi na nyumba Mpendae, na nyumba wapi, na nyumba wapi. Ukimwambia kwenda hija anasema mimi sina uwezo, lakini amesahau kama ana nyumba 6, 7. Umefahamu eh? Na kila nyumba ina thamani pale, na pengine nyumba moja itamwezesha yeye kwenda hija, na pengine sio kwenda yetu na mkewe, lakini maazala bado yumo katika ubakhili. Tusisahau Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Al-fahsha hapa manake al-bukhli. Shaitani siku zote kampeni yake anakukampenini ufakiri, na anakuamrisheni ubakhili. Usitoe we mapesa yote hayo unakwenda kuyapeleka huko. Shetani. Ukihesabu yale maburunguta unaona mashallah. Shetani anakuambia vipi? Usipeleke, utakuwa fakiri, utaishiwa pesa zako ndo zote, watoto utawachia nini? Helelelele. Tumefahamu eh? Unahesabu majumba, lakini unahesabu majumba yale unasahau kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuwajibishia. Mtu mmoja nilimuwaidhi nikamwambia, Kakangu, we hujenda hija, unajua na umri unakwenda. Akaambia, we Muhammad, unafikiri mimi nina pesa? Mimi sina pesa, sina uwezo. Nikamwambia hata usiseme hivyo. Namba we huna pesa kwa maana keshi, lakini una activity ambazo ukiuza moja tu basi wewe nakupeleka hija. Nikamwambia hutoki. Nimwambia bibi, hutoki. Namwambia Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukamata. Basi jasho lilimtoka. Akanambia basi nitajitahidi inshallah mwakani nitakwenda. Basi yule bwana kwa bahati nzuri lilimchoma ile swala, akafanya mipango yake mwakani, alhamdulillah, akaenda. Na alikwenda na ahli wake. Lakini aliporudi hakufika tena mwaka. Qadara Allahu ma shaa faala, Mungu achukua kitumbe chake. Tungemwacha yule, Tungemwacha yule, je? Hasara. Engeacha kwenda kutekeleza ibada ya hija, hasara kubwa. Tumefahamu? Nao zaidi ya mmoja watu kama hao, zaidi ya mmoja. Kwa hivyo umri peke yake manake ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikosa kuitumia amana ya Allah, basi rafiki yangu umekula hasara. Fardhullahi alaina fardhul hajj, fardhi ya Mwenyezi Mungu hii, fardhi ya hija, tukaitekeleze bwana kwa nguvu zote. Sasa leo wewe unasema hivyo, ushakuwa na uwezo, lakini bado shetani anakuchezea. Mungu anasema zuyina linasi hubu shahawati minan nisai, lakini la pili akasema wal qanatir. Wamepambiwa watu upeo wa mapenzi. Kwanza imetajwa wake, lakini la pili mali, mafedha, almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl almusawwama. Kwa hivyo yani watu wamepambiwa mapenzi ya matamanio baada ya wake, lakini mali, fedha. Lakini hii fedha, ndugu zangu Waislamu, ndio asasu min asasi alhaj, ndio msingi katika msingi wa hija. Sharti ya kwanza hiyo uwezo wenyewe kwamba uwe na gharama, halafu nakuja kiafya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukija tukaitizama hapo, wewe leo unafanya ajizi, uendi hija, lakini pesa unayo, tahamaki taa imezima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi iko hapo, kazi iko hapo, na kilichoachwa manake si chako tena, ni mirathi. Na watoto wanategemea, ikiwa wameshiba tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo wakikaa shura, wakishauriwa, basi falaalla, tunasema falaalla, lakini aqallu min alqalili. Pia na mfano hai kabisa, sisi ndio tunaendeleza mambo ya mirathi, tunaelimisha watu. Alikufa mwanamke mmoja, mwanamke yule hakuzaa, kafa Allah subhanahu wa ta'ala tayari amemhukumia. Mwenyewe kaacha pesa kwenye akaunti, kaacha pesa sijui kwenye kinua mgongo, pesa ziza kwenye akaunti zaidi ya milioni 60, kaacha sijui kinua mgongo. Na yule mwanamke hakuzaa maskini, warithi wake ni ndugu zake. Nakumbuka hata baba na mama wametangulia mbele ya haki. Limetandikwa jamvi la hija la mirathi, wamefungwa mirathi. Katika mirathi sisi tunaoeleza, tunauliza huyu marehemu moja kati tunauliza kaacha madeni? Hana madeni. Mmeshauliza, tushauliza. Lakini deni la Allah, kuna deni la Mwenyezi Mungu, huyu katoa. Sasa wale wanashangaa, deni la Mungu lipi? Naambia hija, amehiji huyu? Hakuhiji.
Kama hakuhiji basi lazima mkamhijie, pesa zitoke akahijiwe huyu. Basi kanu yandhuruna ba'dhum ba'dha, wanaangaliana hivi, wanaona pesa hizo sasa zinadoewa. Tumefahamu eh? Wakanambia basi hebu waite na wale kule wazee wao wengine. Nikawaita, nikawaelimisha. Pesa zaidi ya milioni 64. Naambia huyu marehemu kama ingelikuwa kazaa kile kitoto kichanga tu ndo kwanza cha leo tena, basi kikafika sekunde tu dokta yule kathibitisha kwamba huyu hichi kitoto kimekuja hai, maana nyi hampati kitu, na kitoto chenyewe cha kijana dume nyi hampati kitu hapa. Lakini qadara Allahu mashaa faala, Mungu amekadiria kwa nyinyi mmekuwa ndo warithi, lakini mkamtekelezee baada ya hija, mumlipie. Na wakati huo sisi tuna nini ndo tunapeleka mahujaji, mumlipie. Nasema basi hili kila mmoja turithishwe, alafu kila mmoja kivyake vyake, warithishwe, halafu kila mmoja vipi kivyake vyake. Lakini wamelikataa swala la kwenda kuhijiwa. Mnanifahamu? Lakini pesa kaichuma nani? Mwenyewe. Na wanaokataa vile nani? Ndugu zake khalisa. Sasa si hilo tu, kuna kundi jingine watoto wake wakuwa zaa na mama kaacha wasia, jamani nye, mimi nikifa, mimi sikuwahi nani, umri wangu tena afya yangu hairuhusu, lakini nikipokea kiinua mgongo changu sikuwahi kukipokea mwenyewe, mkanihijie. Mnafahamu, mume yupo, watoto wapo. Qadara Allahu ma shaa faala, Mungu achukua kiumbe chake. Kama kawaida tumefungua mirathi kwa sababu pesa nyingi nyingine ndio za kiinua mgongo, zaidi ya CSF hizo ndo lazima zipite katika mikono ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Na sisi lazima wale tuwape elimu, binadamu wale hawajui, tumewaelimisha. Mnasemaje mzee wenu huyu kaacha wasia huu, naweza wasia kaacha marehemu kaacha. Wao wenyewe wanasema kaacha wasia gani? Mwasema mwenyewe kasema akahijiwa akifa hivyo. Sasa mnasemaje katika hili? Mume akasema mimi niko tayari kugharamia nusu ya nauli, nusu iliyobaki watoe watoto. Mnanifahamu hivyo? Nyie watoto mnasemaje? Basi anasema kila mmoja anaangalia yule mzee wao, anamuona kama vile mtu nani ajibu, ni mtu wa ajabu kabisa. Naambia nyie mshasaidiwa na baba yenu huyu, nusu ya gharama atatoa yeye, sawa, kilichobakia mtoe nyinyi. Tena nimewapa njia si ya kumpeleka mtu hapa, kumtoa hapa. Mabwana hawa khudamul hujaj ambao wanakwenda hija katika kila mwaka, nizungumze naye mmoja awahafifishie nauli, badala ya kumlipia mtu milioni 10, basi amlipie dola 1500 tu mfano. Tumefahamu? Mnasemaje pesa hizo? Watoto wamekataa kata kata. Nasema kila mmoja na vyake, tutamfanyia sadaka nyingine, manake nyie watoto nyie, baba yenu huyu kishasema atamiliki nusu gharama. Imefahamika hapo? Unakupa mfano hai. Na mimi mwenyewe ndo niloendesha mirathi hiyo. Hao watoto wamesema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Natakiwa fedha tu pale watu wale. Sasa usitegemee na we baada mautika, baada ya kufa kwako ndo utahijiwa. Hilo liondoshe. Hiji mwenyewe katika uhai wako.
Wewe una nyumba zako mbili tatu, usije kuambiwa wewe una nyumba yako moja hiyo ukaiuza. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Innaka intadharta iyalaka aghniyaa khairun min an tadharhum yatakafufuna nas, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika wewe ukiacha jamaa zako watu wako wanacho, basi ni bora kuliko ukawacha omba omba. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu haikuambia wewe kwamba ndo uuze chako chote uache watoto wako ya wanahangaika. Sio hivyo. Lakini ujue fardhullahi alaina, fardhi ya Mwenyezi Mungu juu yetu aliotufaradhisha. Wewe ushamiliki ulichomiliki, umemiliki nyumba moja mbili tatu, umefahamu eh? Basi jiwekezee kabisa. Antum hayya, nyie mko hai, na nyie Allah atakuwezesheni mchume kama alivyoniwezesha mimi. Lakini hapana, mimi nakwenda kutekeleza ibada ya nini? Ya hija. Ndugu zangu Waislamu, hii fardhi hii, nguzo hii, nguzo ambayo wengi wanaghafilika nayo. Wewe unatakiwa hata kama wewe huna uwezo, lakini ni Muislamu, amanta billahi, basi alaika an ta'taqida kama anna hadha dain min duyunillah. Juu yako utakidi kwamba hili ni deni katika deni la Mungu. Mimi nadaiwa nini? Nadaiwa hija. Kwa hiyo liwe ndani ya moyo wako saa zote, ingawa sharti yake ni istitaa, uwezo. Man istataa ilaihi sabila, mwenye kuwa na uwezo naende. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ujue kwamba na uyakinishe na uweke katika moyo wako, ujue kwamba wewe unadaiwa ibada ya nini? Ya hija. Umefahamu eh? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ya ayuha an-nas inna Allaha qad iftarada alaykum al-hajja fahujju. Hadithi kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu amesema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukhutubia akatuambia, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu ibada ya hija, basi hijini. Amri ya pili. Amri ya kwanza min al-Quran alladhi huwa masdaru al-awwal fi tashri' al-Islam. Quran ndio sheria ya kwanza, msingi wa kwanza katika sheria ya Kiislamu Quran. Kwa hivyo qala Allah Ta'ala walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi. Usije ukasema hii ni bid'a. Lakini kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah qad farada alaykum alhajja fahujju. Hakika Mwenyezi Mungu amekufaradhisheni baada ya hija, basi hijini. Amri ya pili. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akullu am ya Rasulullah, kila mwaka tuhiji? Fasakata, Mtume akanyamaza kimya. Hatta qalaha thalatha, muulizaji mpaka akafika kusema mara tatu kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, kila mwaka tukahiji? Mtume kimya, kila mwaka tukahiji. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law qultu na'am lawajabat wala mastata'tu, lao ningelisema ndio, basi pale pale amri ingeshuka fardhi ya kwamba kila mtu kila mwaka akafanya nini? Ibada ya hija. Wala mastata'tum, na wallahi msingeweza. Sasa fikiri, Mtume katuhurumia. Je, sasa hivi hija mtu fil umri mara na kwenda hendi mara moja tu, wewe unatakiwa hiyo fardhi uende mara moja tu, tena kinachozidia kile fahuwa tatawwu. Huu ni uchamungu, ni sunna ambazo wewe unakwenda kutekeleza. Si vibaya watu kwenda kufanya ziara. Na ndio Mtume sasa ishadu rihal fi thalatha au ila thalatha masajid, ufungwa msafara katika misikiti mitatu. Wewe unataka kwenda kutembea, basi katembee misikiti yako mitatu hii ndio fardhi. Makkatul Mukarrama, lakini la pili Baitul Muqaddas, na la tatu Masjidi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio ziara bora, ndio utalii bora.
Sio wewe unatoka hija hujenda unakwenda kutembea Marekani, unakwenda kutembea sijui Johannesburg, sijui unakwenda kutembea wapi. Imagine Allah anakichukua kiroho chako huko huko. So unakwenda wewe unaacha nyumba yangu mimi wewe, Subiri basi, unaletwa hapa kwa sanduku. Na pengine sanduku lenyewe limechukuliwa huko huko, lina msalaba humo humo, unaletwa hapa. Inna lillahi, maana inna lillahi inakuja mara mbili au mara tatu. Inna lillahi, umeacha fursa ya kwenda kumzuru Allah. Inna lillahi ile umeletwa wewe Muislamu kwenye sanduku la nini? La upagani. Inna lillahi, watoto wako hawakukumbuki tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na ikhtilafu yao juu ya mitume wao. Fa idha amatukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, napokuamrisheni jambo lileteni mwezavyo. Na hii mastata'tum maana yake biquwa, biazima, wewe utumie make uazimie, biazmin, uazimie manake ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufardhisha hija, mimi sijakuwa na uwezo, lakini hili ni deni, maana uendane na hilo. Istidad, maandalizi. Usikae tu sema mimi sina uwezo, lakini ukaja ukatazama sina uwezo, pale kuna nyumba mmerithi, mzee wenu kafariki na wewe mrithi, hukwenda kudai mirathi yako. Kule kuna kishamba na wewe mrithi, hukwenda kudai. Kule kuna nyumba nyingine, wewe mrithi. Na vyote vikikusanyika hivyo vitakuwezesha wewe kwenda hija na kuachia jamaa zako chochote. Lakini mazilta, bado umo wewe katika yale ashaitanu yaidukumul faqra wa yamurukum bilfahshai. Shetani anakukampenini ufakiri, lakini anakuahidini ubakhili, kwamba nyie fanyeni ubakhili. Anakuamrisheni, anakufanyia kampeni kwamba mwe mabakhili, lakini anakuahidini kwamba bwana, ukitoa utakuwa fakiri, hapo utakuwa huna. Sijui nafahamika. Tuzindukane, tutanabahi hapo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tujue hija hii ni fardhi, na fardhi hii iko mtego mtego. Mungu anakutizama tu, wewe sina uwezo. Mashallah, wenye kufahamu, alhamdulillah. Alifariki mzee mmoja, lakini yule mzee mmoja alikuwa mkali katika familia kiasi ambacho kila mmoja alikuwa akimuogopa, lakini alikuwa na asas, ana msingi wa mali zake mwenyewe, na kuna nyingine alizishikilia, lakini mnatoa toa ya ndugu zao, ndugu zake. Basi mashallah, alipofariki wale watoto walisema, bana we, baba yetu kafariki na kuhiji hakuhiji. Sasa la kwanza bwana, tukahiji tukisha tumhijie mzee wetu. Tazama watoto walipokuwa watoto wema hao. Basi mama mzazi, watoto wale wakapanga msafara wa hija, na mwaka huo huo wakamtafuta mtu kwenda kumhijia, yani umeondoka naye. Tazama watoto walivyoshiba tauhidi, wakamchukua mtu siku hiyo hiyo, bwana tukamhijie baba, na wakaondoka naye pamoja, wakenda hija. Mama anasema ile ndo karibu ya kukaribia, ananambia Sheikh Muhammad, oh mashallah, tumepata radhi. Haya, radhi gani? Anasema tumepata radhi. Anasema nimepata radhi ya mume wangu. Namna gani? Anasema kanijia hapa keshavaa na keshanyoa, ananiharakisha toka toka upesi twenzetu. Yani we safari ya kwenda wapi? Hija. Anasema kaja keshavaa na nani yake ihram zake, kavaa nguo nyeupe. Yule mama ndo hazijui zile nguo, anasema kavaa nguo nyeupe, hana kofia, lakini anangara mke wangu tupesi upesi upesi twenzetu. Maana yake nini? Dalilu ridha. Zama watu hao waliomjali Allah subhanahu wa ta'ala.
Wamekwenda hija, na mwaka huo huo akaenda kumhijia mama yule, anasema hata lazima nikamhijie na mume wangu. Kamtafuta mtu na mtu akaondoka nayo, ameenda kutekeleza ibada hija. Ndugu zangu Waislamu, hii fardhi hii ndugu zangu Waislamu si ya mchezo, takiwa lazima, na ukifa kisheria inatakiwa likatwe deni lako katika hili, maadamu umeacha mali na mali ile inakuwezesha kwenda kuhijiwa, maana ni deni hili. Mtu mmoja alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, baba yangu mimi hakufunga, baba yangu hakufunga, vipi nimfungie? Anamuuliza Mtume akamwambia, fakaifa idha kana lau kana lahu dain, je, vipi ingelikuwa ana deni la pesa la mali, afakadhaita anhu, ungemlipia? Yule akasema naam. Akasema fadainullahi haqqun yuqda, deni la Mungu basi ndio stahiki zaidi ya kulipwa. Kwa hivyo deni la Mungu sio funga tu na hija, wazee, deni la Mungu umefahamu eh? Ukiviza amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu hakuachi. Tumefahamu eh? Mungu hakuachi. Lazima mtu ufikirie ndani ya maisha yako kwamba hii fardhi hii nikaitekeleze. Na siku hizi alhamdulillah, mabwana hawa ambao wanafanya qiyamul hujaj, kusimamia mahujaji, hutoa msaada. Msaada gani? Mfano kama mtu ana mwaka mmoja kustaafu na anajua kinua mgongo chake kinamfikisha hija, na yeye kishajiona hapa tena ndipo afya inapotea, basi wanafanya makubaliano, wanafanya makubaliano, wanajua kwamba huyu tarehe fulani mwezi kadha, baada ya kuthibitisha panalipwa kinua mgongo chake, na kinua mgongo chake kinamwezesha kwenda hija, basi alhamdulillah wanamdhamini chini ya uongozi wa nani, wa ofisi wa serikali. Najulikana huyu baada na pengine maana hizo siku za kustaafu watu washafanya nini, washaondoka. Wanafanya njia kama hizo.
Turudie tena hapo Sheikh. Rudia tena hapo patamu.
Nasema mabwana hawa wenye kusimamia mahujaji, hivi vikundi huwadhamini baadhi ya watu ambao wamo karibu kustaafu. Mfano mtu kabakisha miezi 6 kustaafu, lakini ukihesabu miezi 6 haifiki, kuna miezi 3 mbele, watu watakwenda zake wapi? Hija. Umefahamu eh? Basi anakwenda anasema, jamani, mimi nataka kwenda hija lakini sina pesa sasa hivi, isipokuwa pesa yangu naisubiri katika kinua mgongo changu, naisubiri katika ZSSF yangu. Kwa hivyo cha msingi basi wale yule nani mandubu hapa anatoka anakwenda kule kazini kwa yule mtu, anakwenda kuthibitisha kwenye utumishi pale kwa kile kiwango ambacho anaweza akafikia yule mama na kinachomweza kumwezesha kwenda hija. Akishathibitisha basi anawaita na watu wake, warithi wake, mafahamu, kujenga masada yale kwamba ni deni ambalo deni haliwi deni, manake inakuwa ni amana, kwa sababu deni manake mtu unakopa, hoja hija haikopwi, lakini yule anacho. Ni sasa na wafanya biashara, fanya biashara kwenda dukani kwake mna manani tele, vitu tele, na vitu vile vyote ni mkopo, lakini anajua kwamba muamala wake huu ni kuuza na kurejesha. Kwa hivyo lile haliwezi kumzuia kwenda hija, kwa sababu zile asasi anazo za kurejesha ile mali. Nafahamika hapo. Kwa hivyo anakuja pale, hata akachukua zile pesa, ah, bwana mimi nakwenda hija, lakini ukatazama ile pesa yeye asilimia thuluthi mbili Zake, thuluthi moja si zake, maana za kwanza donation ya ile biashara, lakini ni muamala unaoendelea. Tumefahamu eh? Anaochukua hapa muamala ule unaendelea wa kuingia zile pesa kwa ile biashara. Kwa hiyo yule anakuza hija, lakini huwa muamala huu una mtiririko. Allah akimruzuku amerudi, basi walillahi alhamdu, ni ile ile kunda kurejesha kuchukua, kurejesha kuchukua. Hakumruzuku, basi rasilimali ile ipo, asli ya mali ile ipo. Maana hatobaki yule kwamba atakuwa anafanya nini, ana deni, kwa sababu muamala ule unaendelea wa biashara. Nafahamika jamani? Kuja kufanya biashara hawa wote wengi wana madeni, lakini anajua kwamba asasi hii ipo hii, anaingiza yeye, anaingiza kwa hesabu, ana menyu yake, nimeingiza majani ya chai, nimeingiza pamba, nimeingiza nini, nimeingiza nini, nimeingiza nini, nimeingiza nini, nimeingiza nini, kukopa kurejesha, kukopa kurejesha. Sasa hivi nishakamata pesa hii, hija itanipeleka, na akija kitazama asasi ya mali yake pale inamwezesha, fabi neema, kwa sababu msingi unaendelea ule. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiache fursa. Umri si wetu, uko kwenye mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata mmoja anajua kwamba mie baada ya sekunde moja tu nitaishi. Hakuna. Au yupo? Hayupo. Kuna bwana mmoja alikuja, imamu wa msikiti huu hapa, hii misikiti ya katikati inanibabaisha mie, baina miti Ulaya na hapa kati hapa, msikiti Simba, sijui miti Ulaya nini ile pale kidogo majina yanashughulisha. Alikuja yule mzee ananijua mie. Basi alikuja papa hapa, alikuja ofisini anambia, Sheikh Mohamed, salamu alaykum. Vipi hali? Ah, nimefurahi sana leo nimekukuta. Kaja na mwanawe mtu mzima. Nimekuja bwana, Sheikh Mohamed bwana, nimekuja kuambia hivi. Huyu namuona huyu mwanangu wa kumzaa. Ananiambia mwanangu wa kumzaa. Lakini na waraka wangu huu, hebu utizame huu waraka. Nikautizama, umeuona eh? Haya, hawa wawili nilioandika humu, hawa dada zangu wa kulelewa. Mapenzi yangu tu nimeandika humu. Lakini hawakutoa hata shilingi moja niliponunua mimi hii nyumba. Lakini mahaba yetu tuliokaa nao, tumekaa pamoja vizuri. Kwa hivyo nimekuja kuelimisha hilo, na mwanao yupo anasikia. Umefahamu eh? Nikautizama ule, na kweli picha zimo za wale dada zake wa kulelewa zimo mle mle, na wao wametajwa kama ni wamiliki. Lakini akaja akasema yule mzee maneno hayo. Basi nimekuja kuambia hivyo tu, nikaja nikautizama na ule waraka, nikautizama, sema waraka nimeuona, alhamdulillah, hauna matatizo, hauna matatizo eh. Haya basi kwa heri, mimi nimekuja kuambia hilo tu. Haya karibuni, kaushindikiza. Yule mtoto siku ya tatu anakuja. Ah, leo umekuja peke yako? Eh, nimekuja peke yangu. Huna habari? Ah, sina habari. Baba tushamzika.
Inna lillahi.
Yaani yeye kaja kuniambia maneno yale tu. Mmefahamu? Baba tushamzika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, kama hakuja kusema vile. Imefahamika hivyo? Basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu pale kwa kunijalia yule bwana kaja akanielimisha na mbele ya mtoto wake shahidi. Basi nikafungua mirathi, nikawaita wote, nikawaita na wale wazee. Nikafungua mirathi na wale wazee wapo. Nikamwambia, je, wazee, nyie mna uhusiano gani na marehemu? Asiye ndugu zake, lakini ndugu zake sisi tumelelewa pamoja. Mlezi wetu alikuwa mmoja, lakini tukipendana tulishikamana kiasi ambacho Mwenyezi Mungu kama alotujalia kwamba sisi ndugu baba mmoja mama mmoja. Sasa huyu kaka yetu, wanasema wenyewe wale wazee, mapenzi yake amenunua nyumba hii kwa mlezi wetu, na sisi ametuandika, lakini sisi shilingi moja hatukutoa. Nikasema yale yanayathibitisha sasa. Sasa je, mnasemaje kwa hali? Anasema sisi wallahi sisi tunampenda ndugu yetu, anasema, na wala sisi hatudai chochote kwa watoto wetu, lakini watoto wafahamu jinsi gani tulivyoshikana na wazee hawa, mapenzi yetu yalivyokuwa.
Nyie watoto wanasema tumewasikia wazee wetu, na sisi tutawapa zawadi wazee wetu kama vile baba yetu alithamini hayo. Basi alhamdulillah, wakaja wakaleta wale pesa juu kama milioni 5 au shilingi 500,000 kuwatunza wale wazee wao, na wazee wakapokea. Tukaandika maelezo, tukawarithisha wale watoto na majina yao wale wazee tena tukawatoa. Alhamdulillah, imekwenda namna kama hiyo. Lakini siku moja kaja, siku ya pili Allah kamchukua. Mnanifahamu hayo masala? Manake sio nimehadithiwa, mimi ndo mtendaji. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna na wenzangu pengine wanataka kuzungumza. Fardhullahi alaina, fardhi ya Mwenyezi Mungu juu yetu. Hija hii inatakikana mtu aanze mwenyewe, upige hesabu, ufanye, usije ukapoteza umri wako, usije ukapotelewa na afya yako. Leo unacho unafanya ajizi, kesho unacho miguu ishaanza kwenda songo mbingo, unasema sasa nitakwenda vipi mie hija? Afya yetu mgogoro sasa hivi. Sasa hivi vijana sisi watasi hatujakuwa wazee wa hivyo, watu wazima wa hivyo, tushaanza kumwa na miguu, miguu haitaki. Kila mmoja anaumwa na miguu hatari. Na ibada hija muamala wake ndugu zangu Waislamu ni muamala wa kutumia nguvu kwenda. Mie miaka yote, lakini mwaka mmoja nilipokwenda hija, ama siku hiyo ndo nimeipata. Maana ile gari nimejua kuingia ile kutoka nyumbani kuja pale Mina, sikujua tena kupanda gari. Hija yote iliyobakia tulifanya kwa miguu. Si mnafahamu? Na kwa miguu si mchezo. Unatoka pale nani Mina, mnakwenda zenu Jamarati, takriban hazipungui maili 3.5 kama hivyo. Na ile Jamarati unakwenda kuna in na kuna exit. Ile in yake tu kuingia, basi kama nafikiri inaweza kafika hata kidogo ndio ukasema labda maili 1 na kutoka yake hesabu mbali. Ukitoka hapo Mina mnakwenda zenu nyie nani huku Arafa. Arafa, kutoka hapo kwenda Arafa napo pia masafa.
Wanatembea kwa miguu.
Masafa hayapungue maili 6 takriban. Nasema hongo jamani, maili 6 nafika mpaka maili 7. Unakwenda zetu pwa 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 pwa. Ukishasimama pale Arafa, haya safari mnatoka magharibi yake mnakwenda wapi? Muzdalifa. Na masafa kutoka Arafa kwenda Muzdalifa kama sikosei hapapungui maili 5. Lakini nategemea hapo mnapoingia sasa. Mnaweza nyie mkazungushwa kwa magari, mkazungushwa, mmeingia pale saa 5, mkafika ile kwamba sasa mmepata ruhusa ya kusimama saa 8 za usiku. Haya, na kutoka hapo Muzdalifa ikiwa mmeamka wazima, mnarudi tena kule Mina. Na kutoka Muzdalifa kwenda Mina masafa hazipungue maili 6 mpaka 7 hapo, usikanyage. Haya, ukifika Mina pale ndio hiyo ya Mutaruya hiyo, ndio siku ya mwezi ngapi? Mwezi 8. Mwezi sio mwezi 8, siku ya mwezi 10. Mwezi 10. Tumefahamu eh? Mwezi 10 ile mshatoka zenu Muzdalifa, mnaelekea wapi? Mina. Mina kule mtaingia kwenye mahema pale mkajitayarishe safari moja kwa moja. Hapo mnaanza kutoka tena hapo moja kwa moja mpaka Jamarati. Kule mmetoka Muzdalifa mmeingia wapi? Mina. Mina pale kama mmepata chai, kama hamkupata, maana mimi katika maisha yangu yote ya hija nafikiri nimekunywa chai siku moja. Na sio siku nilipokunywa chai basi nijisuta. Sema maana yule tulifuatana naye sema huyu bwana, nikawa na wasiwasi nasema Allah akija akichukua roho yangu hapa mimi je? Huu tunatumia fursa hii, lakini nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana.
Naona tunapoteza muda. Mimi miaka yote basi sijui kula ile siku ya mwezi 10, labda la asiri. Ni maji tu basi, ile maji kwamba maji usizembee. Kutoka nani hapo Jamarati, mshapiga mawe, mnaelekea safari Maka. Na kutoka hapo mpaka Maka si chini ya maili 5 mpaka 6. Na ukafika Maka si kama labda unani, kuna mzee wa tawafu. Kuna mzee wa tawafu. Na wakati ule tawafu ishakuwa imejaa. Unaweza mkapita nyie sehemu, mnapita kwenye mlango juu huku, mkaambua malian malian, maana msikiti umejaa, mnafurushwa na maaskari. Mtafute njia nyingine. Mnakwenda chini kule, yalla umepata kupita, na pengine msikiti ushakuwa umejaa, maana wewe uzunguke msikiti mzima sasa. Unatafuta sabatu ashwat. Mizunguko mingapi hiyo? 7. Na msikiti si kama msikiti wa kwa Bachu. Msikiti mji mzima. Simmefahamu hivyo? Msikiti mnaweza mkapoteana nyewe mwaka mzima hamuonani humo msikitini. Si mchezo. Na ndio maana mle wale wamejitahidi katika utaalamu wa juu, wameweka namba, kila mlango umewekwa namba na jina la mlango. Babu Malik Fahdi namba ngapi? Mfano namba 17. Huu babu yani, sijui Jusri Mahdi na mlango namba 71. Huu milango 99 na mlango mmoja kaukotee huko, si kama mlango huu na huu hapo. Msikiti wa Maka huo milango mingapi? Karibu 99. Tumefahamu eh? Mlango mmoja unagawa mitaa na mle umeandika mpaka mabango yale. Ukienda kule katika nani raundi ya Al-Kaaba, ukitizama huku katika mle matla ambayo nyewe mnatokea mnaingia ndani, basi umeweka mabango. Ukipita hapa unapata mtaa kadha, mtaa kadha, mtaa kadha, mlango wako kadha. Ukifika hapa mtaa, alimradi umejitahidi sana. Tumefahamu eh? Na ile Al-Kaaba nayo iko katikati pale, wewe unaitizama kwa namna yake ili usije ukapotea. Haya. Sasa hata ukimaliza we kuna tawafu, kuna swala la kwenda sa'i Safa al-Marwa kwa ufupi tu. Safa al-Marwa nayo vile vile si mchezo. Unaweza ukakisia kama round about ya Amani mpaka kupita round about ya nani kule Magomeni. Ya wapi kule Kwerekwe. Haya, uzunguke mara 7 mguu huo. Na ndio maana walimu hawa wakakwambia ni mtembee sana kwa miguu. Si mchezo. Nakumbuka safari moja tushatoka zetu Muzdalifa, tumefika pale Mina asubuhi hiyo. Kufika pale Mina tujiandae tutoke pale Mina tuenzetu sasa Jamarati. Basi mama mmoja akanambia, baba yangu nakuuliza swali lakini usinifiche na kuomba. Naam, huku tulikotoka mpaka hapa ndo tushafika hapa. Je, nasikia kuna safari nyingine? Naambia sio safari nyingine, safari nyingine nyingi manake. Hasa kutoka hapa mpaka hapo Mina kiasi gani? Usinifiche. Nikamwambia maili 6. Subhanallah. Akanambia lakini huko kama huwezi unaweza ukamtuma mwenzio. Anasema mimi, akataja jina lake, madam nimekutoka kwetu nimejifunga kuja hija na nife njiani nafunga kibwebwe. Umefahamu eh? Anasema lakini sikai. Na kweli tumefahamu eh? Si mchezo. Nataka lazima afya kwanza ndo kitu cha muhimu. Leo unaweza mbio, sio kama vile zamani sisi tulipokuwa wadogo tunasema ukimsikia mtu kwenda hija basi kishakuwa kizee. Kishakuwa kizee. Lakini siku nilipokwenda mie hija nikasema subhanallah. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunijalia kwenda hija bado mie kijana. Na hiyo kijana basi nilipata taaluma kama hivi ninavyokupeni nyie.
Basi nikawa asubuhi nafanya mazoezi na kwenda mbio, nakwenda nikazunguka uwanja Amani pale, tangu nilikuwa nakwenda kidogo kidogo mpaka sasa nikawa nachanganya. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutekeleza ibada ya hija mwanzo mwisho. Kwa hivyo na nyie ndugu zangu Waislamu, tujitahidini inshallah, kwanza tuondoshe ajizi tukatekeleze ibada ya hija. Usikae ukajihusia wewe ufakiri ukasema mimi leo bado sasa hivi nafanya mambo yangu, sijui umri wangu mie bado. Hapana, umri mamlaka yake yako kwa Allah. Umefahamu eh? Na Allah akitaka mja wake, inama amruhu baina alkafu wan nun idha arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Inna lillahi, ndo letu sie basi. Umefahamu eh? Ndo letu sisi, hatuna jengine. Sawa? Na malaika wanatucheka, wanatucheka. Malaika wako pale, nyie mnamwalisa mgonjwa na malaika karibu watafika katika kukata roho. Wao wanatuona, si hatuwaoni. Wanasema undhuruhum yajtahiduna. Mwangalie wanajitahidi maskini kumtibu mgonjwa wao, kumbe wao shapewa dakika fulani wao wamchukue. Wanacheka, wewe unakwenda huku halafu wale pale wanasikiliza maelezo atakayosema pale kwa yule mgonjwa, mpaka wanahakikisha amrullahi taala kad hakama, amri ya Mwenyezi Mungu imeshahukumu, basi khalas. Halafu wanasikiliza bima yaquluna nasu lahu, kwa wale ambao watu watasema kwa yule maiti, ili wamwambie wajabat ma yaquluna, imewajibika wanayosema watu juu ya maiti huyu. Na ndio maana ukaambiwa udhkuru mahasina mautakum wakufu anil masawi, yatajeni mazuri ya maiti wenu na jiepusheni yale mabaya yake, maovu yake, kwa sababu pale pana mashahidi, na wale mashahidi Mwenyezi Mungu anajua vyema alichokifanya, lakini anapeleka mashahidi ili manake ni ithi ya thibiti, na malaika pale wanashuhudia bima yaquluna nasu lahu. Sasa wewe ndugu yangu, huku hiji pana pema hapo Watoto ndo hao, ukiondoka wao wanataka kuhesabu karata tu pesa wale, khalas, imekwisha, hakuna chengine. Na mfano huo hai nimekupeni, mfano hai nimekupeni kabisa. Hayo ndio yalikuwa katika ulimwengu, dunia hii. Kwa hivyo wewe fanya amal mwenyewe, usingoje kuja kufanyiwa baadaye. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wale ambao wanataka kwenda kutekeleza ibada ya hija, Mwenyezi Mungu awatie nguvu wende wakatekeleze. Na wale ambao wamepata wana uzito 1 2 3, Mwenyezi Mungu aukwamue, awape wepesi, ili na wao inshallah wende wakatekeleze. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa shukran lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.